Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العلي العظيم. Zangu Waislamu, tukiendeleza mfululizo wa khutba za unwani ya adhakau fil ibada, wekevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumezungumza katika khutba tatu zilizopita, ikiwa hii ni ya nne, mambo mingi ambayo sitapendelea kuyarudia kwa kutunga wakati. Tukafikia kwenye Qur'ani ilivyotutaka tutumie akili, fikra, kusoma, busara, zote hizi zachangia katika kujenga wekevu. Kitu tunachotaka kusimama nacho katika hutuba ya nne leo ni masala yanayoitwa al-aulawiyat, ambapo ukirudia taarifi wamezoitaja ulama, ukiwauliza ni nini maana ya wekevu katika ibada, nikiwasomea ibara yao wasema huwa idraku wa fi'lu al-aula fi'luhu min at-ta'ati al-mutanawwi'a allati tuksibu al-mar'a ajran wa atharan akbar biaqalli waqtin wa majhudin mumkin bima la yukhillu bihay'atiha au arkaniha au shurutiha wa bima la yu'aridu ghayraha al-aula. Ikiwafasiria kwa Kiswahili maelezo haya, wasema mtu kuwa na wekevu katika kuabudu ni kufahamu na kufanya. Penda hizi mufradati muzishike uzuri sana. Ni kufahamu mwanzo, baada ya kufahamu kufanya lile ambalo ni aula zaidi kulifanya katika taa nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile au atague lile aula ni vipi, lile ambalo litampatia thawabu zaidi na litakuwa na athari zaidi katika maisha yake kwa wakati mdogo zaidi na juhudi ndogo, kwa sharti isiharibu nguzo za ibada na mipangilio ya ibada. Kwa sharti hii, yani kwa kadri unavyoweza kutagua katika ibada ile ambayo itakuwa na thawabu nyingi zaidi na itakuwa na athari kwako kubwa zaidi, thawabu za kiakhira, athari za kidunia, kwa sababu ibada siku zote ina pande mbili, inakupatia wewe thawabu wapi? Akhira, na ina athari katika maisha yako ya dunia. Sasa utague lile ambalo thawabu zake za akhira zitakuwa nyingi zaidi Na athari yake katika maisha yako itakuwa kubwa zaidi kwa kutumia wakati mchache na juhudi chache, kwa sharti usiharibu mpangilio wa ibada. Nikianda mwisho, pengine watu vipi msiharibu? Kama leo baadhi ya watu wanaposwali tarawehe, ataka kuifanya ibada ile ya tarawehe kwa muda mfupi zaidi na kwa juhudi ndogo apate thawabu kubwa, lakini fi nihaya hakuna tumanina, hakuna istiqrari, hakuna khushui, ambao katika sharti za swala kuwe na nini? Na khudhu'. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Sasa pale wewe wakimbilia kutumia wakati mchache ufanye ibada kubwa yenye ibada yenye thawabu nyingi, lakini katika kufupisha wakati umekwenda kuharibu nini? Sharti. Umeifanya swala iwe batil, usipate chochote. Mfano mwingine, kusoma Qur'ani ni ibada, kusoma Qur'ani, lakini ni ibada ina sharti zake. Kitabu hiki kimeetwa kwa malengo mingi, mpaka kukisoma ni tofauti na kusoma vitabu zingine. Kimetumiwa elimu mpaka kukiandika, hata imlai yake ni tofauti. Iangalie as-salah inavyoandikwa kwenye mswahafu na inavyoandikwa katika lugha ya Kiarabu kikawaida. Utaipata kwenye mswahafu mara nyingi baada ya lamu kuna wau, lakini kwenye imlai ya kawaida neno salah huandikwa kwa nini? Kwa alifu, sio? Baada ya lamu ni nini? Ni alif. Kuna imlai zake maarufu, kuna kisomo chake, namna ya kuitamka, ndio kumetengenezwa ilmu, inamkuliwa ilmu tajwidi. Sasa wewe kwa sababu wataka kusoma Qur'ani ni thawabu, upate sehemu kubwa kwa wakati mfupi na kwa juhudi ndogo, lakini umekwenda umeharibu sharuti za nini? Za kuisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuambia warattilil Qur'ana tartila, na rattil si iqra. Kuna tofauti baina ya kumwambia mtu iqra. Sisi katika lugha ya Kiswahili maneno mengine hatuna ya Kiarabu. Kuna qiraa, kuna tilawa, kuna na tartil. Iqra, utlu, utlu ma uhiya, ile inaitwa tilawa. Kisha kuna na nini? Tartil. Warattilil qur'ana tartila. Baadhi ya riwaya imepokewa kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, alipoulizwa maana ya warattilil qur'ana, asema ni kuipa kila harufu haki yake. Na hiyo ndo tajwidi. Sio maana ya tajwidi ni nini? Ni elimu inayokufundisha kuzipa harufu haki yake na matokeo yake. Kila harufu ina makhraji yake. Kuna qa, kuna ka, kuna harufu zatoka kwenye midomo, kuna harufu zatoka kwenye ulimi, kuna harufu zatoka kwenye makaka wakadhalika. Lakini sasa utakuta baadhi ya watu wameshika mswahafu, ghafurur rahim, alimul, kisha ukwambia mimi kwa dakika 15 naweza kuhitimisha nini? Juzu. Sasa tufanye hesabu ya thawabu. Wewe kwa dakika 15 pengine utasoma aya 20, na thawabu za Qur'ani huenda kwa harufu, sio? Kila harufu moja ina thawabu ngapi? 10. Sasa ikiwa yeye amepiga aya 100 kwa nusu, kwa dakika 10, wewe umesoma aya 30, mwenye thawabu nyingi ni nani? Kwa zipimo hizo ni yeye, lakini qiraa chake ni batila, kwa sababu ile si gazeti utapiga tu unaanisha unong'ona namna hiyo. Soma julikane, qala imesikika, wa qala alladhina kafaru kadha, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu. Kuna mahala pa kuvuta, pa kushika, pa shadda, pa idgham, na watu wengi hudharau zitu hizi, na mara nyingi katika wekevu wa kuabudu Mwenyezi Mungu ndio ile utaiona umefanya ibada nyingi. Mungu asitujalie ukisimama siku ya Kiyama uambiwe huna kitu.
Sio Qur'ani iliyoitaka uisome. Mwenyezi Mungu akwambia Qur'ani yataka isomwe, isikike, ipite kwenye mishipa yako, ikuathiri kwenye maisha yako. Si uhisabu tu mwisho wa mwezi mimi nimemaliza juzu 10. Ehe, baada ya kumaliza juzu 10 impact yake nini? Ndio hichi kipande cha mwisho ambao mmependa kukianda hiki. Kwa hivyo uwekevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kutagua aula. Aula. Ibada ni nyingi sana, wala hakuna mtu awezao kuzifanya zote. Na mara nyingi jamani, nifahamuni mimi nazungumza mambo ya mustahabat. Faradhi huna choice, ha? Lakini hata katika faradhi kuna ndia ya kutagua pia. Mathalan swala ya faradhi waweza kuiswali nyumbani, waweza kuiswali kawandani, waweza kuiswali msikitini. Una option, una anwaa hapa. Ipi itakupa thawabu zaidi na italeta athari zaidi katika maisha yako? Sawa jamani? Utaniambia ni kuswali wapi? Msikitini, kwa sababu hadithi zimeweza kutuambia kuswali msikitini ni zaidi thawabu zake kuliko kuswali nyumbani. Haya, haitoshi kuswali msikitini. Na napenda sana kuwatanabahisha ndugu zangu, na poleni kidogo. Hii misikiti ina rubati. Misikiti ya kwetu mara nyingi ina nini? Ina rubati. Kama hapa kule nyuma hakuna thawabu za msikiti kule. Watu zitu hizi huzidharau sana, kwa sababu alojenga wakfu wa ule msikiti hakuihisabu ile rubati nini. Kwa hivyo hata mwanamke ambaye hana tahara aweza kuingia. Moja katika dalili nao tutaona sisi hapa tukiwa na hafla kule huingiza wanawake, hatumuulizi wewe uko tahara, wewe uko tahara. Kwa hivyo kule si msikiti, ni rubati. Sasa wewe umetoka nyumbani hatua zote, kisha ukisikilia hapo umekwenda kuswali wapi? Rubati. Fadhila za kuswali msikitini umezikosa. Na hii si misikiti yote amu, lakini iko baadhi ya misikiti inayo nini? Rubati. Ile sisi huita rubati. Katika upande wa madhhabi ya Kishia mara nyingi watumia neno husainia kama hoja, au kawandani. Kuna misikiti na kawanda hapa pambizoni mwake kuna nini? Kuna kawanda. Utaona sengine kumetandikwa mabiswati, mtu amekwenda badala ya ingie msikitini aswali, uswali wapi? Kawandani. Katika wekevu. Na hizi ni zitu hatulaumiani, ni kwamba pengine hatukufundishwa. Kwa hivyo pana umuhimu sana kuijua mipaka ya msikiti. Si kila jengo linaloanguliwa msikiti lote ni nini? Ni msikiti. Si tumeelewana jamani vizuri? Katika wekevu wa kuabudu. Haya, haitoshi. Kuswali msikitini ina thawabu zaidi kuliko kuswali nyumbani. Ukiswali jamaa au la zaidi. Na athari yake ya kijamii, kwa sababu swala ina athari ya kijamii na huwezi kuipata athari za kijamii mpaka uje msikitini kutangamanwe, kuswaliwe jamaa, to practice leadership, uongozi, umoja wetu, kuyuana, katika athari zake za nini. Sasa swala unaoiswali nyumbani, athari zake za kijamii ni ndogo sana kuliko swali wanaoiswali jamaa. Sijui twaelewana vizuri jamani. Hili ndio hii kipande anachokinena bima la yukhilu bihaiatiha. Lakini sasa yataka uhodari, nitakuja kule. Mara nyingine yaweza kuswali jamaa ikawa sio bora. Na haya ni masala ya nakina. Wewe umepewa kazi. Kabla ya kuja kwenye mfano, nataka niwaambie katika kubalance lipi na lipi. Ukipata mambo mawili, jengani misingi. La wajibu ni aula kuliko la nini? La sunna. Namna utakavyokuiona wewe sunna ni kubwa. Sasa mfano wewe wafanya kazi kama vile tuliponena Ulaya, wapi wafanya kazi mahala mbali sana, Ili upate thawabu za kuswali jamaa, yataka usafiri kilomita ngapi? 20. Ukifika kazini na ukirudi, umeharibu wakati wa kazi ulokubaliana na mwenyewe. Mathalan lunch hours ni saa na nusu au ni saa. Wewe kwa sababu safari ni ndefu mpaka uswali mpaka urudi, utatumia masaa mangapi? Mawili, na hakukupa ruhusa. Na kwa sababu muna agreement ya kazi, wewe kutekeleza masaa ya kazi ni wajibu katika sharia, wajibu sikuswali tu. Sasa hapa uko ni swali pale pale kazini ili nitekeleze wajibu wa nini? Wa kazi, au nende nikafuate thawabu za suna kuswali jamaa, lakini nitaharibu wajibu wa nini? Wa kazi. Au la nilipi hapa? Tumeelewana vizuri sana. Kinatoka kuswali jamaa utapata thawabu nyingi, ndiyo, lakini kuna wajibu hapa, utapata madhambi. Niwape mfano mwingine rahisi. Swala ya alfajiri ni faradhi, na salatu leili au wengine kwa salatu tahajjudi nini? Ni sunna. Na mpaka uamke saa 8 za usiku na saa 9 umeamka umeswali salatu leili, ukirudi kulala hukuswali alfajiri. Sisi tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo kwako kuswali alfajiri ni aula usiamke usiku, kwa sababu hutoweza kuketi mpaka alfajiri, na ukirudi kulala utaamka. Ama ni kuswali salatul layl. Na ndio mtakuta kuna watu wengi hufuata mambo ya sunna kwa lengo la kuabudu na kutaka thawabu, wakapoteza mambo ya nini? Ya wajibu. Sijui tumeelewana vizuri sana jamani. Hili ndio nakwambia ibada, uwekevu katika ibada ni kufahamu na kufanya lililo aula zaidi kulifanya katika toa nyingi ziliyoko. Kila mtu utagua yake za sunna ambazo zampa mtu thawabu nyingi na kuwa na athari kubwa katika maisha yake kwa wakati mchache na kwa juhudi chache, lakini isiharibu sharuti za ibada na isigongane na lilo aula zaidi. Iona hiyo ya mwisho, isigongane na lilo aula, yani swala ya jamaa isigongane na wajibu wa nini? Wa kazi. Swala ya salatu leili isigongane na nini? Na swala ya alfajiri. Sasa hapa leo nataka tusimame na vitu viwili muhimu sana, kama wakati utaniruhusu. Niwaambia hii mada ni ndefu na ni mada hatukuzoea, lazima tuifundishe vizuri, na mtanisamee mara nyingine nitakuwa mkariri. Kitu cha kwanza, idraku, maarifa. Katika kutojali kwa Waislamu kiasi fulani, kwa sababu nyingi ambazo si mahala pake, hawakulipatia jambo la maarifa katika ibada zao umuhimu. Sasa yao mtu yoyote akitaka kufanya lolote atakwenda kufanya research, hususan likiwa ni jambo la husiana na mambo yake ya kidunia. Wataka kuanzisha biashara ya samaki, kusafirisha samaki, hutainuka tu asubuhi ukatoka na senti zako ukaenda ukanunua ukaanza kuweka oda za samaki. Mwanzo utazunguka uwaulize watu wafanyao biashara, wakueleze huwaiye mambo haya, huamiliana vipi na wavuvi, huweka oda vipi, barafu hupatikana wapi, sio? Aha, kuisafirisha huisafirisha vipi, kuna hatari gani katika kusafirisha wasije wakaharibika ndiani, soko ya kwenda kuzanya kama ni Mombasa, ni Nairobi, ni wapi, ikoje, huzanywa vipi, na mambo mingi, masuala zaidi ya 50 yatajitokeza kwako. Kama ni mtu mwenye busara, hutakwenda kutia milioni yako milioni 2 kwenye biashara kabla hujafanya research, yani kabla huyapata maarifa kwa kiwango cha kuweza kukumakinisha wewe kuingia biashara ile.
Na kadhalika mambo mengine ya kimaisha. Na hili ni sunna, si kwa Waislamu, ni ubinadamu, ni nature ya mwanadamu, na ndiyo sababu ya kupewa akili. Na Qur'ani imetufundisha na hadithi imetufundisha, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Mwenyezi Mungu akwambia usifuate jambo ambalo huna ujuzi nalo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amekwambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo zingatia matokeo yake. Utajuaje matokeo yake kama hukufanya research ukapata maarifa? Lakini ukosefu wa maarifa wasababisha kufanya mambo yasiokuwa na mipango na kusoma kupitia kukosa kwingi. Waweza ukafika ukafanya ukafilisika ukaharibikiwa ukanini mara tatu mara nne na hukuwasoma, lakini utalipa thamani kubwa katika ibada. Hatuwezi kupata werevu wa kufanya ibada kama hatuna elimu. Na nikinena elimu hapa sikusudii, maanake sisi kitu cha kwanza ukimbilia ni kurudi madrasa. Kama ulivyoweza kufanya research ya biashara, hukwenda kurudi college kwenda kusoma business, ulifuata wafanyaji biashara ukauliza ukapata experience na mambo fulani ya kifiki. Ni muhimu uulize wai wako, usiwe immaa, usiwe mtu wa kutaba. Mtume sallallahu alaihi wa sallam amekwambia la takun immaa. Wakamuuliza, ya Rasulullah, wamal immaa au wamanil immaa, ni nani huyo immaa? Akanena ni yule ambaye nena ana ma'an nas, mimi niko na watu, watu wakiekelea mashariki niko na wao, wakiekelea magharibi niko na wao. La takun immaa. Ehe, kuwaje? Asema watinu anfusakum, jiekee yako yako wewe, kwa sababu mimi si wewe, wewe si mimi. Kila mmoja ana uwezo wake, kila mmoja ako kwenye mazingira tofauti, ana dhurufu tofauti. Lifestyle ya watu si moya, na hili ni tatizo katika jamii yetu, huzungumzwa mara nyingi. Twaumia kwa sababu ya kutabana. Fulani wamefanya, sisi takuwa hiye tusifanye. Kwenye harusi, kwenye matanga, sijui siku hizi kumetoka na hizo birthday, kuna na hiyo ya ngulo hiyo pia imetoka hiyo. Ile ya kujulikana kijana matumboni, mwanamume ama mwanamke. Au hamuyui hiyo habari hizo, uendelea muhimu. Wale walioko kwenye majumba utajua huitishwa senti. Siku ile kaenda kifanywa ile screen sijui, akiambiwa sasa kijana ni nani? Mwanamume, hufanywa party. Hiyo ni pia kabla ya birthday. Kistuka wewe shilingi 10,000 zimekwenda shilingi 5,000. Kisha mengine ya aula na ya wajibu yamefanya ndole ya swala, uswali salatu leili, swala alfajiri, ufanya nini? Kulala. Maarifa. Ukiinuka tu watu kutoa uradi, watu sijui ufanya kadhaa, na wewe ndao tu bila kujijua wewe nani, uko kwenye position gani. Nimewambia wataka kunifuata mimi shekhe, mimi kazi yangu ni msikitini, kiamka asubuhi ni msikitini. Wewe kazi yako ni ofisini. Ukiwa utataka kunifuata kazi yangu utakuwa guria msikitini, utafuta kazi. Na mimi hunena mashekhe husahau kwamba watu wote si mashekhe. Huwataka watu wote wafanye ibada kama nani? Kama mashekhe. Yeye yuko biashara wake msikitini, saa 10 alfajiri taanza msikitini mpaka saa 4 usiku utakwenda nyumbani, mwisho wa mwezi utakuwa mshahara. Kisha kwamba naye taka usitoke msikitini, usitoke msikitini uangalie utakula nini. Umeona? Sitabi, hakuna copy paste. Kila mtu ana dhurufi. Wewe, mimi niko msikitini, nina nafasi ya kuhudumikia jamii ya Kiislamu kimaarifa, kuwafundisha dini, kuwafundisha wanafunzi.
Wewe ni daktari, umepewa nafasi na Mwenyezi Mungu ya kutengeza thawabu zako kuwahudumikia Waislamu kiafya na kimatibabu. Wakati unapoingia theater ama kwenye wodi ukamtibu mgonjwa kwa nia ya lillah, ni kama mimi niloketi msikitini ambao nafundisha Qur'ani na fiqh, hatuna tofauti, ni kutofahamu. Wewe uko katika ofisi ya kiserikali ambayo malengo yake ni kutoa huduma kwa nani? Kwa jamii. Uko katika ofisi ya education, wenda mbio kuhakikisha mustawa wa elimu katika jamii yetu, wasojiweza watapata basari, mayatima watasaidika. Wewe uko kwenye position ya kuweza kufanya ibada ya kuilea hii jamii kama anavyofanya shekhe msikitini. Bora tu kuwe na nini? Na hii ni katika wekevu wa ibada, ikhlasi na lillah. Kama vile unaposwali mwisho unena ile qurbatan ila Allah taala, lillahi taala, na ile kazi ifanye lillahi taala. Usifanye kwamba mimi nina malengo yangu nina nini. Suala utaniambia, lakini mimi ulipwa mshahara. Kulipwa mshahara haipingani na lillahi taala. Hata ustadhi ulipwa mshahara, hata imamu wa kuswalisha ufanya nini? Kulipwa mshahara. Sasa je, akiwa huswalisha kwa kulipwa mshahara itakuwa hana tena lillahi taala? Ha? Hata mwalimu wa chuo hulipwa nini? Hata kama mpeni la Hamisi zamani, hata kama shilingi ya nini ya Hamisi, lakini hulipwa halipwi? Lakini kulipwa ya haribu lillahi taala imejadiliwa katika fiqh, haiharibu. Waweza kuwa wewe wafanya kazi walipwa na lakini kwa sababu mkupe mfano jamanini, kwani mshahara ulipwao ni sawa na kazi ufanyayo? Sasa yao mathalan tukue mwalimu alosomesha mamia ya vijana, maelfu ya vijana, kweli ule mshahara alipwao walingana na thamani ya juhudi aliyoifanya? Kuna walimu wameea ma generation baada ya nini generation, na utahisabu ametoa wanafunzi karibu 1000 na kumtengeneza Muislamu mmoja tu muyuzi, thawabu zake hazihesabiki. Je, kutengeneza Waislamu 1000? Hivyo watakunambia ile mishahara itolewa hata ya serikali hata ya kwenye sekula. Hebu kwa mwalimu leo asomesha primary au mwalimu asomesha secondary, kwani mshahara alipwao walingana na kazi yake? Haifanyayo, hailingani. Ile ni kwa kadiri ya sisi tuweze kuishi, lakini lengo ni kuhudumikia watu, yeye afaidike na mimi nifaidike na tujenge jamii. Sasa tatizo liko kwenye maarifa na ufinyo wa mawazo. Unapokuja kuoneshwa ibada ni kuswali, ibada ni kufunga, ibada ni kadhaa, mpaka kwenye nimezungumza mimi kwenye sadakati. Leo kuna watu hahisi kwamba ametoa sadaka kama hakutinda kuku akafanya na mahamri, hahisi. Sikatai ni sadaka. Kuna watu hahisi amefanya sadaka kama hakupika wali kamkua watu akisoma mayasini ha? Lau gharama zile zile, mfano amealika chakula nyumbani, atakufanya sadaka, ametinda mbuzi, sijui amefanya na chakula, ametumia shilingi 10,000. Lau 10,000 ile angepewa yatima kwenda kusoma, ni sadaka ama si sadaka? Athari yake katika maisha na ile ya kula siku moja, ipi ina athari kubwa zaidi? Fuate thawabu. Nimewambia ni ule anayejua kutagua ibada ambayo ina thawabu na athari yake katika jamii ni kubwa zaidi. Leo kumsomesha yatima na kulisha watu mahamri na mtuzi, ipi impact yake ni kubwa katika jamii? Ule atakuwa atakula siku moja kipindi kimoja, baada ya masaa 6 chakula kimekwisha, amerudi pale pale kwenye cycle 1. Adhakau fil ibada, wekevu katika nini? Ibada. Lakini tatizo ufinyo sadaka.
Nisirudie sana ya nyuma, ndio leo nikawaambia mtu haoni amefanya kheri kama hakujenga msikiti, hata kama misikiti iko 10, lakini akijenga dispensary, akijenga madrasa, akijenga nasari, akijenga mahala research library ya kuwafanya watoto wetu wafanye nini, waelimike. Mfano leo mimi naweza kuambia maneno, najua baadhi ya mashekhe huwa hawakubaliani na mimi na huwa wanazita, lakini hivi ndivyo ninavyofahamu Uislamu. Sisi tuna hadithi yasemekana, wengine wanasema ni al-aqlu salim fil jismi salim, akili iliyo mzima iko kwenye mwili ulio mzima. Afya ya mwili ina athari na akili. Moja. Pili, wataalamu wote wakubaliana kwa hawa vijana hao kwamba adui mkubwa ni faragha, wakati ambao hawana la kufanya. Adui mkubwa kwa vijana ni kwa sababu gani? Kuliko mzee. Mzee hana la kufanya, hulala, mwili haukubali tena shehe. Lakini kijana ana energy, ataka kuifanya nini? Kuitumia. Ukitompa la maana kwa kuitumia kwa ile energy yake, ata create mambo ambayo hayafanyikani, hayaeleweki. Na minal asaf, sisi wakati wetu hapa kulikuwa kuna gredi za mipira karibu 4. Sijui kuna Mwembeni, kuna Dandri, sio? Kisha upande sijui uende Mala, kisha ungie Taifu, kisha uende wapi? Watu na vijana wakijipanga wao wenyewe hutagua refari wao wenyewe, huunda KFF wao wenyewe, hakuna dona, hakuna yoyote. Filana hununuliwa rangi, kila mtu kaita fulana yake ikatokoswa katiwa ndani ya subu. Lakini ile ilikuwa ikiwa kipizi, kisha ikiwalelea kwa afya, hata maradhi hupungua, hata bajeti ya serikali katika huduma hupungua. Wakati wa corona tulipokuwa tunatoa madarasa online majumbani, hakuna kuya msikitini, nilikuwa nikizungumza darsa la kufikiri akili na kufikiri katika Qur'an. Nilitoa kiswa, kuna nchi moja sikumbuki sasa hivi, ilikuwa performance yaanguka education, performance ya kiuchumi yafanya nini, yaanguka, yani nchi yaenda hivi. Wakatengeneza jopo la kufanya research ni nini, hamwezi kuamini. Baada ya muda walirudi wakaiambia serikali, gawanyani dawa za ndimu kwa raia wote. Mutateka maneno haya. Ndimwi ni minyoo kwa wale wasiojua Kiswahili cha Amu. Sisi Kiamu wa ndimwi, ha? Lakini wale huitwa nani? Minyoo, yani walulu, wadudu wa nini? Wa matumbo. Serikali ikaangalia, lakini watu professional. Tena kwa dozi itolewe ya kwanza after sijui miezi, kwa sababu jamaa wameaa minyoo kwenye matumbo. Ikafanywa baada ya miezi 6 au mwaka, yaonekana nchi ya perform, wagonjwa wamepungua kwenda mahospitali, kwa hivyo bajeti ya afya imefanya nini? Imepungua. Watoto wa perform kwenye mashule. Mambo ya kiajabu. Na leo mtateka, nitawapa mifano hapa. Kuna watu kadhaa wamekwenda India, wamemaliza hospitali hapa, wameambiwa mpaka sijui wana kila aina ya maradhi, kwa takikana sijui milioni ngapi, wakenda wamepewa dawa, wametoa bakuli la ndimwi, wamerudi wazima. Ni mifano, siwezi kutaja watu, ni watu na wajua kwa mahina. Wamenambia haswa, wengine anambia nimetoa bakuli Sheikh. Huku ulikuwa huambiwa sijui una figo, sijui una alsa, sijui una kadhaa. Hana alsa ya mtana wala figo, ni minyoo wameyaa kwenye nini? Matumbo. Kila asubuhi hutoka senti nyumbani kupelekwa hospitali na madaktari tena, kapime kipimo hiki shilingi 8,000, kapime kipimo hiki shilingi 10,000. Pato lote la nyumba limekuwa huenda kwenye nini? Kutibiwa huu bwana. Na huwakosesha na watu kazi, mara ule huomba off utakusafiri naye, mara ule kadhaa, amerudi kama kifaru tembea. Ndio.
Ile nikamwambia mara nyingine tatizo liko pahala padogo, nyinyi mwapigana pakubwa pengine na mwaspend a lot of energy, ha? Energy ya kiafya, ya kipesa, ya kiwakati, mwang'ang'ana nyaka ngia nyaka toka, hamupigi hatua kwenda mbele. Ndio hii maarifa. Inshallah tukipata nafasi, mara nyingi, ingawa siku hizi nimerudi nyuma sana, Usman wenyewe tumerudi kwenye box, katika harakati za kuleta mageuzi katika jamii yetu. Nimewahi kuambia wanasiasa wengi na wanafikra, sisi twenda kila mtu kwa mawazo yake, tuande wapi? Suala la kimsingi sasa hivi tunataka kusema huyu umma wetu tukubaliane, umelala, uko nyuma, umekufa, he. Sasa tunataka kuamsha, tuande wapi? Starting point ni wapi? Nataka research, watakikana jopo la wataalamu wa jamii na wa kisaikolojia wapewe miezi 6 waingie hunumui, watangamane na watu, wajadili wa nini, kisha wakutokee wakwambie matatizo ni haya A B C D E, lakini masuluhisho ni haya, lakini pakuanda ni hapa. Waweza kuliona tatizo lakini ukaanda mahala sipo. Wewe wampa dawa za kuteremsha joto lakini hujamtibu malaria. Kila kia temperature iko wapi? Iko juu. Wampa dawa za kuteremsha nini? Temperature. Ateremka atokwa na jasho, umwambia nenda zako nyumbani. Baada ya siku 5 6 kuilia imepanda tena. Hujaenda kwenye kiini cha sababu kinachofanya temperature yake ikenda. Wewe watibu athari, hutibu tatizo. Watibu athari za tatizo. Na haya ni mambo ya kitaalamu, si mambo ya mabarazani. Wajua sisi tukitaka kuamka taka umoya. Alokuambia tatizo ni umoya nani? Mathalan yani. Mathalan. Kisha umoya ni tatizo ama ni matokeo ya tatizo? Mfano, kwa nini watu wasiwe wamoya? Sasa umeniambia tatizo ni umoya. Kwa nini watu wasiwe wamoya? Dini moya, lugha moya, mila moya, desturi moya, kila kwa nini wasiwe wamoya? Ah, wajua ustadhi, watu hawapendani, watu wana kwa hivyo tatizo haliko kwenye umoya. Tatizo liko kwenye tabia za chuki, za mikao, za uhasidi. Tutazitibu vipi tabia hizi? Mtatoa kama mifano. Aha, kwa nini wawe na chuki? Kwa nini wawe na tabia za uhasidi? Na wao binadamu, na wao Waislamu, na wao mastaarabu. Waweza tukaenda tukapata behind kuna nini? Kuna sababu. Malezi mabaya, malezi ya umimi ya kiusasa ya kila mtu chake, hakuna kuingiliana. Vipi utamfundisha mtu kushare akiwa ashakuwa mkubwa kama hajazoea kushare kutoka huko mdogo? Leo katika education system, maana hizi paka uzungumza kisekula watu uzikubali zaidi kuliko ukizungumza kihadithi. Leo katika education system kuna zitu katika shule huitwa activities. Kuna masomo, kuingia klasi akasomeshwa mwanafunzi math, English, sijui nini, lakini watu wa curriculum wakwambia curriculum haifupishwi na nini? Na masomo. Lazima kuwe na nini? Waarabu wanaziita nashatat, football, volleyball, wando mambo ya mitezo. Yale mambo ya mitezo yana nini? Yawajenga kimwili, yawajenga kisocial, yawajenga kukhtalifiana, lakini mpira utaendelea. Usifikirie kwamba tutatengeneza jamii ya umoja haina kukhtalifiana. Jamii yenye umoja ni inaokhtalifiana na huku safari inaendelea. Ushawahi kuona ni mara moja moja mpira uvundika, ni ndani si ndani, ni faulu si faulu, ni penalty si nini si penalty. Refa ametuonea, lakini at the end dakika 90 lazima zifanye nini? Zimalizwe.
Na ikhtilafu ziendelee. Nafikiri nimetoka kwenye mada kiasi fulani. Nataka tu kuwaonesha ufahamu, na ufahamu si degree, si shahada. Ufahamu wa kijamii ni uwekevu aina fulani unaotengenezwa na experience na nini. Sasa kitu cha kwanza tukitaka kuzungumza masala ya uwekevu katika ibada, tuna haja ya kunyanyua sumandi ya watu wa kisasa au kustawisha, kudevelop ufahamu wetu wa dini na kutoka kwenye fikra finyo za kufahamu mambo ya kidini kwenda kwenye filosofi pana za malengo ya kidini. Filosofi pana ya. Pili, kutenda. Amesema idraku wa fi'lul aula, kufahamu kwanza kisha kutenda lililo aula zaidi. Sasa hapa katika kutenda, ambayo hii sitaweza kuingia leo, tutakuja na ishu ya aulawiyat, priorities, ambao ni msingi muhimu na nitasimama nao sana kwa sababu ni katika matatizo ya jamii zetu. Priority ya ibada kwako ni ipi? Sitaki kuzungumza maisha. Ushaswali faradhi zako, hakuna priority. Sote ni lazima tuswali faradhi. Nataka kufanya sunna, nisome Qur'ani, niamke niswali salatul laili, nitoe uradi, nisaidie mayatima, nifanye kadha. Priority ni ipi? Na kuweza ku identify priority kwa kila mtu ni kila mmoja kujifahamu yeye ni nani, uwezo wake ni upi, dhurufi zake ni gani, nafasi yake katika jamii ni ipi. Mfano, kuna hadithi yasema sadaka bora, au kama toani sadaka, kama hamuna uwezo basi walau antalqa akhaka biwajhin taliq, sio? Kwa hivyo kutabasam kwa mtu sadaka, bado kuondosha utaka, sikwambii taka, kuondosha utaka katika usita wa mui. Jiwe liko katikati ya barabara ukafanya nini? Ukalitenga, ni sadaka. Sasa aloinuka asubuhi akatoa shilingi 100, na aloinuka asubuhi akatoka nde barabarani kwake akaondosha taka, ni nani alofanya sadaka? Kwa mitazamo yetu, ni nani aliyefanya sadaka? Ni alotoa 100. Sasa nataka kukuonesha yule mtu ambaye sisi tumuona ni duni, mtu ameandikwa kazi na municipal na county council zamani tukizia mkubwa, kazi yake ni kusafisha barabara. Yule kwa siku yotengeneza sadaka ngapi? Waweza kuniambia? Lao atafahamu yeye, mbali na kuandikwa kazi na kupewa mshahara, kwamba mimi niko katika kutekeleza alislamu nadhifu, mimi niko kwenye kutekeleza an-nadhafatu minal iman, mimi niko kwenye kutekeleza tulinde mazingira. Uislamu tuambia tulinde nini? Mazingira. Mimi niko kwenye kutekeleza hadithi ya Mtume kwamba ukiondosha taka katika barabara sadaka. Yule wewe wataka kumpangia uradi gani mwingine ndakatoe? Na yuko katika kazi yake. Ndugu zangu wapendwa, inshallah haya Mungu akitupa uhai na uzima yatakuwa ni mazungumzo ya juma litakalokuya kuhusu aulawiyat, mambo ya vipaumbele. Kuna nukta muhimu inayoendelea ulimwenguni katika wiki iliyopita, nimalize nayo, masala ya Syria. Lakini watu wengi huanda makosa kuyajadili masala ya Syria, kwa sababu masala ya Syria yana migawanyiko kwa Waislamu.
Kuna watu walikuwa wakimuona Basharul Assad ni dhalimu, ni tughati, lazima aondolewe, tusimamishe dola ya Kiislamu. Kuna watu walikuwa wakimuona la, Basharul Assad ndio nchi peke yake ya Kiarabu ilikuwa ikisaidia Hamas, Harakatul Jihad kwa silaha na Hizbullah, hata kama ana mapungufu atakabaki. Suala lakini liko hapa, ufahamu. Sisi kabla ya wiki hii kuangushwa Syria, kwa muda wa miezi 13 tulikuwa wapi? Kabla hatujaja mahala ambapo tumegawanyika, kuna mahala tulikuwa wamoya, tulikuwa hatukugawanyika. Na kipriority ndiyo mapambano yetu yote yalikuwa pale. Tulikuwa Palestine na Quds, si ndivyo tulipokuwa kabla ya miezi 13? Sasa suala la kimsingi kwa watu wote wawili wanaosherehekea kuondoka Bashar na waliohuzunika kuondoka Bashar, suala kadhia ya Falastini iko wapi? Media yote imedivert, imekwenda wengine. Na kila siku kwa uwawa ndani ya Falastini watu 150 kila siku Gaza. Leo nimetoka nyumbani, kuna majzara imefanywa. Media yote ya Kiarabu ya Kiislamu sasa hivi hakuna tena mazungumzo ya nini? Ya Falastini. Tumetewa ishu, hata kama ina muhimu, ishu tunaokhtalifiana nayo, tumeng'ang'ana nayo, twarushiana laana, kila mmoja amwambia wewe ndio kafiri, wewe ni Muislamu, yani same, kila mmoja kwa level. Falastini imeenda. Imeenda kwa maana si imeenda, yani imepotea kwenye midomo yetu, imepotea kwenye runinga zetu, imepotea. Mustakbal, je, atakayekuya au atakaokuwa ataitumikia kiasi gani Falastini? Hichi ndio kipimo kitatufanya sisi tuweze kuijua waliotukua Syria wa tumeshinda au tumeshinda. Na hili nataka miezi au mwaka, kwamba Syria itakuwa na mchango gani Falastini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ushindi ndugu zetu walioko Falastini na awape subra. Mapambano ni magumu sana na thamani inaolipwa ni kubwa sana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر.